Bado hujaingia kwenye ndoa ama upo kwenye ndoa afu ndoa yako bado ina amani na amani hiyo ni ya kudumu. Basi tunaelekea hapa bwana, yote katika yote, mtazamaji sasa hivi anapenda kujua ama angependa kujua kwamba Mr ni Mr nani, lakini pia Mrs ni Mrs nani kwa ujumla. Tuanze na Mr bwana, au tuanze na ladies first? Tuanze na wewe mama.
Mm.
Na jina nani?
Naitwa Janet Kusaga.
Janet Kusaga.
Mm.
Sawa, Mr
Naitwa Enoch Leonce.
ni Enoch. Kwa hiyo ni Janet na Enoch.
Yeah.
Ni JN, si ndio? Au JE?
JE.
JE.
Sawa bwana, tumerudi sasa. Yote katika yote, tungetamani kujua ama mtazamaji angetamani kujua kwamba safari yenu ya mahusiano mpaka kuja leo kufanya engagement, yani tayari ni moja ya hatua ambayo mnaiendea kwa ajili ya kukabiliana na swala zima la ndoa, imekaaje ama ilianzia wapi?
Okay. Safari yetu ilianzia chuo. Tulikutana chuo. Mimi nikiwa ndo naanza pale, mwenzangu alikuwa mwaka wa pili.
Bwana.
Ya, kwa hiyo tulifahamiana pale. Ya.
Labda tungependa kujua ni chuo gani ambacho mliweza kukutana nyie?
Na okay. Chuo tulisoma St. Joseph Morogoro.
Okay. Kaka, wakati unakutana na Janet Kusaga, ni kipi ambacho kilikuwa cha kwanza kukuweza kushawishi wewe kuweza kuingia katika utawala huu?
Kitu cha kwanza kabisa, mara kwanza namuona ni macho yake.
Bwana.
Yeah.
Macho tu.
Macho tu.
Kwani Janet, wewe kitu gani ambacho kilikuvutia kwa Mr. hapa Enoch?
Kwa kweli niwe mkweli. Mwanzoni yani nilivyomuona kwa mara ya kwanza. Unajua sisi wadada mpaka labda baada ya muda ndo unakuwa ndo unaona sasa kuna hiki kuna hiki, lakini ila nilivyomuona kwa mara ya kwanza sikuichukulia hivyo kama kuna kitu ama nini.
Now you are shocked to death.
No, yani ilikuwa tu nimemuona hivyo. Kwa hiyo jinsi ambavyo tulikuwa kwenye mahusiano na yeye ndo naona kuna hiki kuna hiki kuna hiki mpaka tumefika hii leo.
Na mtazamaji, huo ni utangulizi wa wadau hawa wanandoa watarajiwa, na moja kwa moja tayari ni hatua washaianza hiyo, tunaendelea. Bwana, chuoni kuna mambo mengi sana, na mnapokuwa chuoni katika habari nzima ya mahusiano, wengi waga anaanza mahusiano chuoni afu anaishia kule kule. Nyinyi ni siri gani iliyokuwepo nyuma ya kuwafanya muweze kuanza na kuweza kufikia hatua hii?
Okay. Mimi nadhani ni upendo. Kilichosimama ni upendo. Hata mimi sikufikiria kama tunaweza tukafikia hapa, lakini mwenzangu alikuwa na push ile. Unajua mwanaume nadhani anakuwa na nguvu saa zingine. Kwa hiyo yeye tumemaliza pale, yeye ndo aliwahi kumaliza, mimi nikabaki pale chuo, lakini bado mawasiliano yalikuwepo, bado tukawa tunaonana hivyo. Kwa hiyo ni upendo ulikuwepo kati yetu, ndio maana tumeweza kufika hadi leo.
Mr. Enoch, wakati ukiwa chuo, na ni matumaini yangu ulikuwa na groups kwa ajili ya discussion. Sasa wakati ukiwa kwenye groups afu wakajua upo na Janet, usumbufu haukuwepo kweli?
Mimi usumbufu upo. Usumbufu upo. Si unajua mimi si unajua sura yangu kwanza ilivyo.
Mnyamwezi hivi.
Mnyamwezi. So usumbufu ulikuwepo, lakini kwa Janet unajua kwanza hata mimi mara kwanza nilipoenda kumapproach ili yani si ni kwamba nimpendea macho, lakini sio siku hiyo alinikubalia. Unajua ilichukua time kidogo kunikubalia.
Alisubiri boom litoke au?
Sio boom bwana. Labda yeye pia yani unajua mtu mwanamke lazima akusome kwanza. Yeah. Kwa hiyo alipokuja kunipa jibu, kwa hiyo alinisoma kaona sasa nimeona mambo yuko fresh, sina shida.
Sawa, kuna wale wana ambao wana tabia ya kuweza kukadiria. Ukishaona mtu kwenye mahusiano ambao amesimama, wanataka kuleta chokochoko, miba mingi waweze kuona kwamba ni kitu gani kinachofanya wewe na Janet muweze kudumu ama Enoch na Janet waweze kudumu. Hiyo inapokukuta Mr. Enoch, huwa unafanya nini?
Kwanza changamoto zipo. Unajua kwenye mahusiano ambayo yako strong, changamoto hazikosekani.
Ndio.
Yeah. Na unajua mwingine anaweza kukufuata kukwambia bwana dada, nimesikia kitu kwa Janet bwana, kuna moja mbili tatu. Umeelewa?
Ndio.
Inawezekana nikapaniki kwa moment hiyo ambayo ameniambia.
Ndio.
Lakini nitakaa nitamwambia bwana, nitamuuliza hata mwenzangu bwana, kuna moja mbili tatu. Kwa mimi nitalifanya research nikaona sasa huu ni uongo. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo ilikuwa sio ni mtu wa kuchukulia labda anachukua maamuzi chapu, yani ndio nasema bana, mimi wewe tumeachana. Of course hayo mambo yapo, unajua zile.
Ndio.
Mimi ni binadamu sijakamilika. Nitamwambia bana, mwanamke nampenda, mtu atakuja pale akwambia bana, nimesikia moja mbili tatu bana. Nikimfuata huyu sasa sina hasira.
Ndio.
Naambia bana, ni moja mbili tatu, kama tuachane. Lakini nitakaa kama wewe ni uki sasa unajua mwenzangu kuna ile na ile kitu kwamba fanya kwanza research. Unajua ni mtu ambaye huyu ni mpole sana. Kwa hiyo fanya research yani, fanya utafiti. Yaani umesikia tu from nowhere unakuja unanifikia mimi, fanya kwanza utafiti. Kama una sasa mimi hapo nitakaa sasa hapo unaona basi nitafuatilia kuna moja mbili tatu. Kama sio kweli, naona sio kweli. Kwa hiyo naona basi mama nisamee. Yeah.
Sawa, kwa jinsi ambavyo ulivyo na jinsi ambavyo alivyo Janet, Seems like yani wote ni watu ambao mlikuwa chuoni mlikuwa na harakati nyingi kutokana na mionekano, lakini pia performance, yani na wetu mnaonekana hivi. Sasa Janet, bila shaka kuna mambo walikuwa wanafukuzia wengi sana. Yani ni kama wale Seven Brothers pale pale Serengeti kwa baada ya kifo cha Bob Junior wakawa wanakimbizia ile familia. Sasa tunarejea kwamba wakati huo ukiwa unafukuziwa wewe na Mr. akiwa anafukuziwa, ulikuwa unapokeaje hiyo hali?
Ujue upendo, watu wanaweza kawa wananifukuzia, si ndio? Wapo wengi walikuwa wananifukuzia, unaletewa pia maneno na nini, lakini unaangalia huyu anayenifukuzia na yule nilikopo naye wapo vipi. Unaona, alikuwa na upendo mkubwa sana kiasi kwamba mimi hapa kwetu tumezaliwa wawili, mimi hapa na mdogo wangu. Mdogo wangu ni wa kiume, mimi hapa na mimi hapa. Babangu ananipenda sana, yaani mimi ni jicho lake.
Ndio.
Unaona, sasa nikopo nikikaa nasema siku moja nitakuja kuolewa siku moja, ama nataka niwe na mwanaume fulani ambaye atanipenda kama ule upendo ninaopokea kwa babangu.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo nilipokutana na Enoch alikuwa ananipenda sana, yaani naona ule upendo wa babangu na huyu vipo hivi, yani vinaenda sawa.
Bwana.
Unaona, kwa hata hao wanaokuja ni tofauti, yani sioni ule upendo ambao umekamilika kama alivyokuwa ananipenda, kama ambavyo ananipenda yeye. Kwa hiyo naepukana na hivyo vikwazo kutokana na ule upendo mkubwa sana ambao upo kwa mtu na uthamini, ndio maana tumefika hapa.
Sawa, na utamjua vipi mtu mwenye upendo wa dhati na mtu mwenye upendo juu ya kitu fulani?
Okay, time. Kila kitu ni muda. Unaona, unaweza kukaa na Yani, don't lie, time.
Time never lie.
Unaona? Kwa hiyo nimekaa naye, atakuja mtu mwingine unamwona kabisa yani zile haraka haraka na nini, yeye hakuwa na haraka na mambo yote yale. Kwa hiyo upendo wa kweli unajulikana muda tu, utakuonyesha kwa huyu ana upendo ama huyu hamna kitu.
Unapozungumzia haraka, labda tungependa kujua kwamba ni haraka zipi unazungumzia.
Wanaume si unafahamu tena, wanaume wana mambo mengi, anaweza akaja akakuonyesha labda akaja kwa staili ya kukupa vitu na nini, unaona? Kwa hiyo labda kwa muda mfupi tu, si ndio? Kwa muda mfupi tu hivyo vitu vinakata, unaona? Yaani zile kwa ule muda tu ambao wanataka labda akupate, unaona? Lakini kwa mwenye upendo wa kweli kile kitu kinakuwa kinaendelea.
Sawa. Hapa pesa, hapa upendo. Unakimbilia kipi?
Pesa, upendo. Nadhani pesa hainunui upendo. Unaweza ukawa na pesa nyingi sana lakini hainunui upendo. Sawa, kwa hiyo upendo. Japo pesa nayo iwepo kidogo.
Sawa. Sawa, narejea kwa Mr. Enoch. Mr. Enoch bwana, labda ningependa kujua. Chuoni kule tunajua mambo mengi, mtu anakuambia bwana, mimi napenda sana kupika wali kwa sababu nikipika wali unaweza kunisave nikapiga mchana, nikapiga jioni, afu tena na kesho kabla sijaenda pindi. Wewe huwa unapendelea chakula cha aina gani?
Wali samaki.
Wali samaki. Na ni samaki yupi ambaye unampenda sana?
Samaki wetu wa samaki wetu wale wa Mwanza kule.
Ah, okay.
Sangala, Sato, safi.
Wewe ni mtu wa Mwanza.
Ya, mimi ni Mwanza nyumbani.
Sawa. Wewe ni mtu wa Mwanza hapa. Upo yaani tayari ushaenda kwenye crew ya watu wa Mwanza. Je, unaweza kumpika Sato?
Nitampika, hamna kinachoshindikana. Ya, nitampika vile anavyotaka. Tena zaidi na vile ambavyo anataka. Kwa hiyo nitapika Sato.
Kwa wewe binafsi amesema anapenda wali samaki na ni mtu wa kanda ya Ziwa, alafu wewe ni mtu wa huku Lushoto ambapo ni mkoa wa Tanga na Tanga kuna bahari bila shaka kama inafahamika. Sasa kitaalamu zaidi anasema anapenda wali samaki. Je, ni mara ngapi ambapo uliweza kumpikia wali samaki akakukosoa?
Ah, huyu akosoagi kitu chochote anachopika.
Anapunguza.
Yaani kila anachofanya mimi kwake anaona kipo sawa. Kwa hiyo sijapata hiyo changamoto kusema leo ume.
Sawa. Wakati mnasoma Laza ulikuwa umemtangulia Janet, kwa mantikio ni kwamba ulimaliza kabla yeye. Sasa kule chuoni ama shuleni tuna tabia moja ya kusema kwamba anayemaliza akimwacha kama ni mwenza wake anahesabika kama mgane ama mjane. Wakati anamaliza Mr. Enoch ulibaki na hali gani pale chuoni?
Hali ilikuwa ngumu, manake mtu ambaye niko na yupo pale chuo tunasaidiana hichi na hiki, hali ilikuwa ngumu, lakini siku zinaenda unazoea.
Lushoto imejaa milima na mabonde na yote katika yote safari ya mapenzi pia ipo na hali kama hiyo. Ni mara ngapi ambayo mmekwisha kukwazana Mr. Enoch?
Kukwazana na Mara nyingi sana bro.
Janet.
Mara nyingi sana. Sana sana.
Hivi anaijua ngumi yako wala kofi lako?